Naam, aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham alikuwa akifahamika kama Khadija Shaib, wengi walimtambua kama Dida Shaibu. Tumepokea habari zake leo hii kwamba amefariki dunia. Dida Shaibu. Dida Shaibu amefariki dunia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali ambayo alikuwa akifanyiwa matibabu. Dida Shaibu, taarifa zake zimeweza kuwagusa wengi sana na zimeweza kuwahuzunisha wengi, haswa haswa watu ambao wanahusika na mambo ya media, burudani pamoja na vitu vingine vingine. Dida Shaibu alikuwa ni mtangazaji ambaye katika watangazaji wa kike ndiye mtangazaji ambaye alikuwa akitazamwa zaidi na zaidi kwa watu ambao walikuwa wanasomea uandishi wa habari kwa sasa hivi, kwamba kila mtangazaji ambaye aliyekuwa akichipukia kwa upande wa watoto wa kike alikuwa akifananishwa na Dida. Hivyo Tanzania tumepoteza mtu muhimu sana. Hatulalamiki, ila kazi ya Mungu haina makosa. Dida Shaibu. Dida Shaibu ameacha mtoto mmoja. Sina taarifa kwamba ameacha mume, bali nachokijua kwamba ameacha mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Samira. Samira ataishi katika mazingira gani, hali ya kuwa kwamba wengi wanamfahamu mama tu na hawamfahamu baba mzazi wa Samira. Hii ni taarifa ambayo imekuwa ni ya kuhuzunisha na pia imeweza kuwagusa Watanzania wengi kwamba vipi kuhusu mtoto ataishi katika mazingira gani. Nitazidi kukujuza kwa urefu zaidi sababu ambayo ilipelekea mpaka mtangazaji huyo kufikwa na umauti. Ikumbukwe kwamba Dida Shaibu alizaliwa mnamo mwaka 1982 na leo hii amepoteza maisha mwaka 2024. Nenda mpendwa wetu, umetangulia, tupo nyuma twafuatia safari yetu sote. Mungu akulaze mahali pema peponi. Amin.